Sikizeni, Bishop, ambia Kalonzo amekuwa mzee, akuja kwa serikali kwa hii miaka 5 afanyie Wakamba kazi. Amepotezea Wakamba muda kwa mwaka mingi. Mwambia Kalonzo awache kupata potea, akuja hapa kama ni kupangwa, hata atakuwa rais, hata pangwa akiwa nje. Sasa mimi waulize Bishop, hata wewe ukikaa tu ina upime hivi kabisa, kuna mtu anaweza shinda William Ruto 2032 hii 2027? Hata wewe ukipima tu hivi, si tunakaa watu ya one term. Hata mimi ukiniona tu mimi hivi, mimi tunakaa watu ya one term. So mwache hiyo bwana, mwambie Kalonzo yeye ni mzee sasa, akuje kwa serikali apange maendeleo ya Wakamba, apewe kiti hapo, apate share hapo, apange hao Wakamba, awache kutesa Wakamba kila mwaka, mwaka naenda mwaka rudi, mko opposition tena, mwende opposition tena mwaka ingine tano tena, mfanyie karata tena hapo 2032 tena mwende opposition. Hiyo ni mtu akili iko chini, unakaa unaona vile William alikaa nyuma ya Uhuru, akakaa hapo akajipanga panga hapo akaingia. Sasa huko huko kwa kiwanja na watu wanacheza mpira hapa, huko huko kwa barabara na watu wanacheza mpira kwa kiwanja, alafu nasema nitaruka fence niende kwa kiwanja. Utaruka fence lini? Lazima ukuje ufanye mazoezi, upewe namba ya kiwanja ndio uambiwe sasa cheza namba fulani. Lakini wewe umekaa tu huko alafu unasema una sasa mimi niwaulize hata nyinyi, hata kama tuko namna gani? Can you imagine Kalonzo?